Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa qatafa atharahu ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, tunawakaribisha tena katika kipindi chenu cha Duruus za Ramadhan. Tunaendelea kufundishana kuhusiana na muftiratu siyam au mubtilatu siyam, yale mambo ambaye yanaharibu saum. Tulitaja kwamba jambo la kwanza katika darsa iliyopita tukasema ni aljimaa, ni tendo la ndoa mwanamume na mwanamke wakitenda tendo kama lile, kisha sehemu zao au mwili zao zikaguzana, ni kwamba itambidi mtu kama yule aweze kufuturu, saumu yake itakuwa imeharibika, na tukataja yale ambayo yanamlazimu. Na pia tukataja kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanafuturisha ni mtu kula mchana wa Ramadhani au kunywa, na tukataja dalili yake ni qauluhu subhanahu wa ta'ala, wakulu washarabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Aya kama hii inasema kuleni usiku wote na mkunywe mpaka wakati alfajiri itawaingilia. Kisha akasema thumma atimmu siyama ila al-layl, na mtimize kufunga mpaka usiku. Na yale ambayo yametajwa hapa inafuturisha ni kula na kunywa, na jambo lolote lenye kama chakula ambaye linaingia kwa mwili wa mwanadamu kupitia kwa mdomo au kupitia kwa mapua, na ikawa ni aina ya chakula yoyote, basi hiyo inafuturisha. Ndio maana yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema balighu fil istinshaq illa an takuna saiman. Katika istinshaq, wakati wa kutawadha unaingiza maji mapuani, inaitwa istinshaq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema fikisheni istinshaq, muhakikishe kwamba imeingia kwa pua ndani, isipokuwa wakati mko mumefunga. Ukifunga uingizi maji ndani ya pua wakati wa kutawadha sana, bali ni kiasi juu kwa juu, wala uingizi ndani, kwa sababu maji ikiweza kuingia pua inafika katika jouf. Jouf ni hii pipe ya chakula iliyoko katika shingo inayoingiza chakula tumboni. Maji au chakula ikifika hapo, basi imekufuturisha na saumu yako inaharibika. Jambo lingine ambayo tutaongelea hivi leo ni inzalul manii bi ikhtiyar, kumwaga manii kwa kupenda. Manii ni maji ya mwanadamu, ya mwanamume, au kwa lugha nyingine wanasema ni sperms. Ukitoa maji kama hii kwa kupenda, ima kwa kubusu mwanamke au kwa kumdara mwanamke au kwa kutoa manii kwa kupenda kwako, ukafanya jambo ambalo inaitwa istimna, ukalazimisha kutoka kwa manii kutoka kwa sehemu yako ya siri, ima na lugha nyingine wanaita masturbation. Jambo kama hili ukifanya kisha manii ikatoka kutoka kwa sehemu yako, hiyo inaharibu saumu yako mara hapo kwa hapo, kwa sababu hiyo ni katika shahwa ambaye saumu ni kwa ajili yake saumu inakataza mambo haya. Hiyo shahwa, hiyo matamanio yaliyoko hapo na hiyo raha iliyoko hapo, ndo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema yad'u ta'amahu wa sharabahu, ta'amahu wa sharabahu wa shahwata. Na katika shahwa ni kumwaga manii, na kwa njia yote ambayo tumetaja, ima kwa kubusu au kwa kudara mwanamke au kwa kulazimisha kutoa manii. Ikifanyika yale yanaharibu saumu na saumu inavunjika. Lakini kubusu au kuguza mwanamke kwa njia ya kustarehe bila ya kutoa manii, la yuftir, haivunji saumu. Kwa sababu imethibiti katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yuqabbilu wa huwa Wa huwa saim wa yubashiru wa huwa saim walakinahu kana amlakukum liirbi. Aisha anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiwa amefunga yuko katika saum, anabusu mwanamke wa wake zake na anawadara wanawake zake ile kufanya kuwadara kuwaguza kwa njia ya nini ya shahawa, na ilhali yeye ni saim. Lakini Aisha radhiallahu anha akasema walakinahu kana amlakukum liirba, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifanya hii yote pamoja na kuwa yeye ni mwenye kujistahimili, anaweza kujizuia kutokujipeleka hiyo kubusu au kumguza mke wako anafanya, lakini ilikuwa anaweza kujizuia kutoingia katika tendo la ndoa au kutoa manii. Ndio manake ulama rahimahumullah wakasema ikiwa mtu yuogopea akiweza kumbusu mwanamke au kumguza mwanamke ataweza kutokwa na manii au itampelekea haezi shindwa kujistahimili afanye tendo la ndoa, basi ni haramu kwake. Na pia katika hadith nyingine anna ya Umar fi sahihi Muslim anna Umar ibn Abi Salama sala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anasema alimuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia yuqabbilu saim, akasema je, yule mwenye kufunga anaweza kubusu mwanamke wake? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sal hadhi, uliza huyu mwanamke, yani Ummu Salama mke wake. Ummu Salama akamueleza kwamba anna nabii sallallahu alayhi wasallam kana yasna'u dhalika, akamueleza kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya yuabusu ilhali amefunga. Faqala ya Rasulullah qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik, akamwambia yewe Rasulullah sallam, Allah subhanahu wa ta'ala amekusamea wewe madhambi yako. Ni kama anamwambia kwamba ni kama wewe kwako ni haina shida kwa sababu Allah ashakusamea madhambi yako. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia amma wallahi inni la atqakum lillahi wa akhshakum, anasema wallahi mimi kwa pamoja na kuwa mimi ndo nimesamehewa madhambi yangu yaliyotangulia na yanayokuja, mimi pia ni mchaji Mungu sana kuliko nyinyi na pia namuogopa Allah sana. Kwa maisha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hawezi fanya jambo ambalo li haramu. Lakini tunasema ikiwa saim anaogopea ataweza kufanya kutoa manii wakati wa kufunga au anaweza wakati wa kubusu, ni vizuri awache kutofanya haya maneno, bali inakuwa ni haramu kwake. Na inzal bil ihtilam, kutoa manii kwa kupata kuota, umelala kisha ukaota na ukatoa manii. Au mwanadamu wakati mwingine akiwa amekaa akaanza kufikiria mambo ya tendo la ndoa kisha akaweza kutokwa na manii. Hii hali mbili la yuftir, haimfuturishi yule ambaye amefunga. Kilala mchana wa Ramadhani ukatokwa na manii haiharibu saumu yako, bali saumu yako iko sawa. Ukifikiria mambo haya kisha ukatokwa nayo manii, haivunji saumu yako. Na hiyo ni kwa sababu yeye hana control hapo, haiko katika mkono wake kuweza kujizuia kama amelala. Ama ile kufikiria mwanadamu wakati mwingine haezi, ni hadithu nafs. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha wa ma lam ta'mal au tatakallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema Allah amesamea umma wangu kwa yale mambo ambayo wanafanya ndani ya kwa moyo, ndani ya binafsi. Mwanadamu anafikiria mambo mingi ndani ya kwa moyoni mwake, kiakilini mwake. Anafikiria amefanya hivi, anaota, anaona pia anafanya hivi, anakuiba, mambo mengi anaona kwamba anafanya, hajafanya, lakini yeye mwenyewe ana imagine anafanya mambo fulani ambayo haifai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah amesamea umma wake katika haya mambo, Maadamu hawajaongea haya maneno, kama ni maneno mabaya, ukifikiria kuongea mabaya na bado haujaongea, Allah kuandikii yale madhambi ya kuongea mabaya. Ukifikiria kufanya tendo la mambo mabaya na haukufanya yale mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala akuandikia yale mabaya. Kwa hivyo hii ndio ufupi kuhusiana na masala ya kutoa manii mchana wa Ramadhani. Kwa haya machache tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufaidishe na yale ambayo tunasoma na tutakabalie ibada zetu na tusalimishe kutokamana na wasiwasi wa nafsi. Wa shukran lakum wa sallallahu.